Karibu kuipokea hii exclusive nyingine kutokea ST Bongo. Tuko na moja kati ya makomedian ambao wanasimama kwenye majukwaa na jukwaa ambalo pia anafanya kazi laitwa Watu Baki. Si bado yupo, atatuambia pia mwenyewe. Kipotoshi, inakuwaje mzee?
Niko vizuri sana.
Kama kawa.
Yes, Mungu mwema.
Mara ya mwisho kwenda nyumbani Kyela ilikuwa ni lini na ume experience kitu gani hivi karibuni kutoka utoke kwa mchumba wako Raheli?
Mara mwisho ilikuwa nilienda mwezi wa 12 mwishoni mwishoni huko siku ya Christmas tarehe 25.
Okay.
Nikarudi kama tarehe ngapi, tarehe 10 hivi, tarehe 7, tarehe ngapi hivi nikarudi Dar es Salaam.
Okay.
Yes.
Kwa nini inakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kumaliza labda wiki mbili tatu ukiwa Kyela? Inakuwa ni haraka, wiki moja unarudi Dar.
Matumizi makubwa sana. Yaani ukikaa
Sasa kweli ni kijijini, matumizi makubwa kivipi?
ndugu wako wengi sana.
Okay.
Na ukikaa Kyela hata wiki moja yani ni kama yani matumizi yako pengine ya mwezi mzima da.
Wiki moja tu hivi.
Kwa sababu kila kitu ambacho kina yani kule hakuna hela ambayo naingiza nikienda.
Okay. Unatumia hela ambayo umeingiza kutoka Dar.
Nikienda kijijini, nikiwa Kyela mjini, yani natumia hela tu, nasafiri kwenda narudi mjini hivyo. Nyumbani penyewe pale wakiona nipo basi kila kitu kikipita kule wanauzaga samaki, wanatembeza kama wanavyotembeza watu sijua nini huku, wanauza panya labda dawa za panya hizo. Kwa hiyo wakipita wale wa samaki wanaita mimi sijui nini, yani vitu ni vingi. Yes.
Unaga unakula vyakula fulani hivi vya asili. Sasa nataka nijiulize vile vyakula kinyumbani nyumbani vina bei kwamba kiasi hicho au?
Amna, vyakula havina bei. Issue inakuwa ni watu kama nilivyosema. Yes, na nina ndugu wengi na marafiki wengi pia. Kwa hiyo wakiniona nimeenda hivi naonekana tena kwenye TV kama hivi, ya, mambo yanakuwa ni magumu. Anaweza akatokea mjomba ukamwachia 10,000 sijui anakuja shangazi kukusalimia. Sasa hapo akisikia umekuja ndo anakuja watu wengi kusalimia hapo kwa bibi. Lakini pia washikaji ambao umesoma nao, umeshinda nao mtaani wapo, ukienda nao pengine kuzurura huko mtaani, kama kuna vitu vinauzwa pale itabidi
So, mbona sio mjini lazima ununue.
mimi nanunua mimi. Kwa hiyo yani ni pesa inatoka nyingi, lakini hizo ya chakula haina bei.
Okay.
Hamna bei kabisa. Hata hao samaki wenyewe ukinunua ni bei ndogo kabisa, mboga zipo na chuma tu. Kwa hiyo vitu ni bei rahisi. Shida ni hao watu wanaokuzunguka sasa.
Sawa sawa.
Yeah.
Jina Kipotoshi ni jina lako ambalo tumekufahamu kwenye sanaa, lakini watu wengi hawafahamu jina lako halisi ni nani hasa, na kwa nini uliamua kutumia Kipotoshi kama jina lako la sanaa, sio jina lako halisi?
Sasa mimi jina langu kamili naitwa Francis.
Francis.
Yes, ni jina zuri kabisa. Kipotoshi ilikuwa ni jina la utani la uncle ambaye alikuwa anaitwa Francis. Kwa hiyo mimi nikapewa jina lake. Unajua vijijini huko asilimia kubwa watu wengi kama sio asilimia 80 wengi wanapewa majina ya ndugu. Yani lazima upewe jina, yani lazima liwe na source.
Sawa sawa. Kuna mahali itakuwa limetoka tu.
Yani utaitwa fulani ni jina la babu yako, utaitwa fulani kama ni mwanamke labda jina la auntie nani, yani wanakupa jina. Kwa maana mimi nilipewa jina la mjomba.
Unasema ni jina la utani la uncle, lilikuwa likimaanisha nini kiutani utani?
Sasa hapo kuna mzee mmoja hivi, unajua mimi uncle alikuwa anakaa mjini, alikuwa hakai kijijini, alikuwa anakaa Kyela mjini, anafanya biashara, anaenda Zambia wapi huko, alafu akutoka tumbo moja na mama yangu. Kwa hiyo nilikuwa nimeshindwa kupata maana halisi wala sikumuuliza mtu yoyote. Sasa juzi hiyo mwezi wa 12 nilipoenda nyumbani likizo, nikampata mtu ambaye alikuwa rafiki yake na Kipotoshi sasa.
Okay, uncle wako.
Akaniambia wewe hivi, yani yeye alikuwa anijui, tumekutana maana sisi kule tuna umoja wa watu, umoja inaitwa Iwasa Festival, ni umoja wa Wanyakyusa ambao wanaishi mikoa mbalimbali. Sasa katika lile nanili pale kwenye group kuna mmoja anakaa kule kule Kyela, yupo kwenye lile group. Akaniuliza hivi wewe Kipotoshi hili jina umelitoa wapi? Nikamwambia, akasema yule rafiki yangu yani akaanza kunielekeza kidogo. Sasa kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya sherehe, nikamwambia basi nitakutafuta unipe historia ya huyu mshikaji.
Okay.
Kwa hiyo soon nitaleta maana yake.
Sawa bwana Francis, mimi ndo nimefahamu pia jina lako halisi kwa mara ya kwanza leo. Sio jina ambalo unapenda kulitumia, kwa nini?
Nishazoea tokea nikiwa mdogo naitwa Kipotoshi hivyo hivyo.
Okay.
Mimi mpaka bibi yangu ambaye ndo amenilea hajawahi kuniita Francis. Hata ukienda sasa hivi kwa kuambia bwana natafuta Francis, hawezi kukupa jibu kamili.
Comedy industry kwa Tanzania kwa sasa hivi, zamani hatukuwa na majukwaa yakaja, lakini majukwaa hayo hayo yakaonyesha kama ilitenganisha hivi comedians, kwa sababu tulikuwa tunacheka tu ambao tulikuwa tunaifahamu, lakini kwa kuna watu baki. Kwako kwa miaka hii miwili mitatu ya watu baki na Cheka Tu baada ya kutengana, unaiona wapi tasnia ya comedy kitanzania Tanzania? Kuna huo ushindani au ilibidi muendelee kubakia vile vile kuungana ili muweze kufanya kitu kikubwa zaidi? Kwa sababu kwa wenzetu Kenya ambao tumeadapt huko, wana jukwaa moja ambalo likitoa comedians anakuwa ameenda yeye kama yeye, lakini huko kwetu kuna mtengano, kuna comedy labda ya Waisa tena pengine mnaungana wewe na Eliud na vitu vingine kama hivyo. Unaizungumziaje hii kwa ukubwa?
Mimi kwanza naiona comedy inakuwa ya kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu sasa hivi huwezi ukaenda kwenye event yoyote ambayo ni kama corporate alafu mchekeshaji asiwepo. Unaona yani ma event mengi ambayo yanatokea lazima wachekeshaji wawepo, tunaitwa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kukua kwa tasnia sasa hivi. Lakini zaidi zaidi pia ukitaka kuona matangazo mengi, ukiacha maadili makubwa pengine, lakini matangazo mengi asilimia kubwa wanaofanya ni wachekeshaji. Lakini pia ukitaka kuona nyimbo za wasanii nyingi, challenge au yani msanii mwenyewe anataka kupush ngoma yake zaidi zaidi anatumia wachekeshaji. Tukija kwenye swala la platform, kuna ule msemo unasema kwamba ukitaka kwenda mbali nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda pengine mbali zaidi nenda na wenzio. Kutengana kwa watu baki na Cheka Tu kumekuwa na faida. Ingawa hasara mimi sijaona sana, mimi nimeona tu faida kubwa kwa sababu hata sisi wenyewe kumetusaidia kukua. Sisi wachekeshaji kutoka Watu Baki, lakini pia Cheka Tu kule kuna watu wamepata nafasi wengine wapya ambao tulikuwa tutarajii pengine sisi tungeendelea kubaki vile vile kuwaona kama kina Ndaro, kina Eliud, kina nani Leonardo ambao walikuwa hawapo. Yani baada ya sisi kuondoka wakawa wamezaliwa wachekeshaji wengine wengi, Kiredio, Ndaro, Eliud, nani mwingine, Tex Dua tulikuwa naye lakini alikuwa hapati nafasi, lakini baadaye alikuja. Yani kwa kuna wachekeshaji wengi walitokea baada ya ule mpasuko. Kwa hiyo mimi naona ni issue ambayo inakuwa, na kama kutakuwa na majukwaa mengine zaidi itakuwa ni unyama sana, kwa sababu yani ni kama nini? Ni kama mziki tu, lebo zinapokuwa nyingi, wasanii wanapata nafasi. Hivyo yani tunatamani tuwe na majukwaa mengi sana, kwa sababu sisi wenyewe hatubaki tuko wengi, na wachekeshaji ambao wanapanda 15, tunalazimisha sometime mpaka 20, 18, lakini haitakiwi kuwa hivyo, kwa sababu kucheka kunachosha. Kwa hiyo unatakiwa watu wawe wachache tu kama 10, mnapiga show mnamaliza.
Okay.
Kwa watu wengi wanakaa benchi sana. Kwa hiyo tunatamani tuwe na majukwaa mengi ili tuendelee kuipush sanaa yetu.
Sawa. Tasnia ya uchekeshaji imegeuka kuwa pesa, naweza kusema imegeuka kuwa fursa. Mnachekesha, mnapata pesa na nini, lakini unajua kwenye hela fitna zinakuwa ni nyingi sana. Huoni kama kuwepo kwa makundi mawili kunatengeneza pia fitna? Sometimes nyewe kuna hela mnaikosa kwa sababu ya kundi fulani limechaguliwa tu, au kuna mtu fulani ana mkono zaidi kwenye kundi hilo, basi madili mengi yanaenda kwa upande huo.
Hapana, ni kujibrand tu. Mimi naamini sisi tukiwa wakubwa kila sehemu kila mtu atapata madili yake. Haitochagua hivyo kwa sababu yani ni hivyo, keki ni kubwa yeah.
Kila mmoja ajimegee kipande chake.
Kwa hiyo kama watu baki tutakuwa na namba kubwa, basi tutapata madili. Kama Cheka Tu atakuwa na namba kubwa atapata madili.
Okay.
Kama tu watu wa mtandaoni unavyoona wale wanaochekesha mtandaoni, kila mtu anaokota upande wake.
Okay. Sawa sawa. Tukibakia hapo hapo kwenye upande huo, kuna interview ulishai kufanya siku za hivi karibuni, na kuna kauli ambayo ulitoa kidogo ikaleta sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba haukuwa unapewa pesa kwenye platform ambayo ulikuwepo. Ni kauli ambayo inaendelea kubaki siku zote, na kwa sababu tayari ishakuwa captured, iko kwenye mitandao, itaendelea kuwepo siku zote. Ni kauli ambayo ulitoa, ulifosiwa, ulitoa, ulikuwa unatoa kitu chako moyoni au ilikujaje kujaje na sasa hivi ipo kule, unajutia kuongea kitu kama kile? Kwa sababu pia ni wanasema never say never. Unaweza ukaitwa hata upande ule wa kule na nini, lakini kutokana na vitu hivi labda isitokee.
Hapana, sijajutia kwa sababu Na nili ni ukweli ambao hata yeye mwenyewe anajua kwamba tulikuwa tulipwi.
Kwamba Cheka Tu ilikuwa hiyo walipi.
Pengine kuna mtu ambaye alikuwa hajaifuatilia ile interview. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu Cheka Tu.
Okay.
Mimi nilifanya pale kazi zaidi ya miezi 8. Sidhani kama nilimaliza mwaka. Nakumbuka, lakini ni nanili sikuwahi, yani kwa miezi ile 8 sikuwahi kulipwa, lakini baada ya ile corona kuna nili kuingia, baada ya kukata tu, yani ni show moja kabla ya corona tulikuwa tumelipwa, lakini asilimia kubwa kipindi kile cha nyuma show kama 8 tulikuwa tumefanya free. Maana mimi nakumbuka kwa sababu ndo nilikuwa nimefika. Hata waliokuwepo walikuwa walipwi. Hata yeye mwenyewe alisema kwenye interview zake kwamba tulikuwa tulipani kwa sababu tulikuwa tunataka tutengeneze kwanza platform iweze kukua, ikiwa kubwa watu wakija kuleta hela ndo tuanze kulipana, kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa pesa zake kutoka mfukoni. Anasema hamna mtu ambaye alikuwa amewekeza. Ya, kwa hiyo ni swala ambalo liko wazi, ambalo naamini kila mchekeshaji ambaye alitoka Cheka Tu na ambaye yuko mpaka sasa hivi Cheka Tu tokea zamani anajua kwamba tulikuwa hatulipwi. Ya, kwa hiyo na ulikuwa ulazimishwi kwamba fanya kazi. Ni wewe unaona kabisa bwana hapa hamna malipo, utapiga upigi. Kwa sababu jukwaa unatamani kuchekesha, unafanya kazi. Ya, ni kama hizi media tu pia kuna watu wengi wanafanya kazi redioni hawalipwi, lakini hawezi kusema wanapata hizo nanili, labda dili ikitokea mmeitwa na waziri fulani sijui kuna press ndio mnapata, lakini kituo kama kituo hakitoi hela na watu hawajui, anakuja kuongea hayo baadaye mambo akija kubadilika. Ni kama sisi tulikuwa tushikiwi kisu kwamba bwana piga show.
Yeah, sure.
Ni wewe tu unaamua, unajua ulipwi kabisa na tunapambana kabisa uchekeshe, na usipopangwa yani ulikuwa unaumia, ingawa unajua kabisa upati chochote.
Sasa nyumbani ulikuwa unawaambia unaishije mjini na ulikuwa unaishi kwenye mazingira gani?
Ilikuwa ni kimbembe kidogo kipindi hicho, nilikuwa nakaa na Kisoli. Kwa hiyo kidogo issue ya kula ilikuwa sio shida. Lakini nyumbani walikuwa wananielewa kwa sababu ndo nilikuwa naanza nini najitafuta. Wao walikuwa wanaelewa.
Hivi isingekuwa MC Kisoli kuchelewa kuoa, Kipotoshi angekuwa anaishi maisha gani mjini?
Kuchelewa kuoa labda da sijajua, unajua Mungu ni mkubwa, pengine kuna mtu mwingine angenisaidia au mimi mwenyewe ningetoboa, kwa sababu sikufikia mjini kwa Kisoli. Kuna sehemu nilifikia. Nilikaa, yeye alipoona kidogo hali yangu ni ngumu, akaona anishike mkono. Lakini sio kwamba nitoka Kyela au Mbeya moja kwa moja kuja kwa MC Kisoli.
Hatuna zile stories za nilala Ubungo mimi siku mbili.
Hapana. Mimi sikulalaga hiyo. Mimi nilifikia kwa watu ya, na namshukuru Mungu. Nahisi mimi labda maisha tu, lakini kwenye upande huu wa sanaa sijateseka sana kama watu wengine. Kwamba bwana nimesota, nimekaa miaka 3, 4, hamna. Mimi nilifika na kuingia kwenye mfumo tu. Labda tu kupata hela ndo kulichelewa kidogo.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo hiyo platform ambayo unaisema ikisema sasa hivi fanya kazi na wewe uka show up tu, uko tayari kwenda kufanya kazi kwa namna hiyo?
Hamna, labda kuwa na makubaliano, lakini kwenda tu hivi afu nirudi watu baki, haiwezekani. Ya, watu wao wanajua, ila labda tuongee, tukae vizuri, tukubaliane, basi nitafanya kazi nao. Ingawa yani natamani nikitoka watu baki nisiwe na nisiende kwenye platform yoyote nyingine.
Okay.
Nisimame mimi kama mimi. Yes.
Safari ndio imeanza nini? Kwa sababu naona kuna Waisa comedy na hii inafanywa na wewe pamoja na Eliudi na haiwahusishi watu baki kwa namna yoyote. Ndio taratibu taratibu pia tunaitengeneza platform yetu wenyewe au confidential kidogo, hutaki kugombana na watu baki.
Hapana. Nilichokuja kukiamini kwenye maisha, unaweza ukafanya kazi ya kwako lakini ukananili ukaendelea kuwepo pale ambapo upo. Nilikuwa najaribu kuvuta kwa mfano picha nzuri ni kama tu Millard. Hajatangaza kuacha kazi kitu anachofanyia kazi, lakini bado ana nanili yake na huko anapiga kazi na anaenda vizuri tu. Kwa nikaona hii ni issue ambayo inawezekana. Naweza nikabaki watu baki, lakini nikawa na platform yangu nyingine hapa. Labda wao tu waone, sasa wewe dogo wewe huko usupport sana, una support upande wa huku, tuachie shughuli. Labda wao ndo wanikatae, lakini mimi bado niko watu baki.
Watu wa mtandaoni wanapenda sana chemistry yako na Amina Ally, mpaka wengine kupelekea kuiita kama inaelekea kuwa couple fulani hivi. Watu wamependezwa na ukaribu wenu na ambavyo mlikuwa mkifanya kazi pamoja. Ana play part gani kwenye maisha ya Kipotoshi? Ni mahusiano kama ambavyo mashabiki wanaongea kwenye mitandao au kuna nini?
Hamna. Kipindi kile tulikuwa nafanya kazi ni nanili, alikuwa ana ofisi yake duka.
Okay.
Kwa hiyo muda mwingi tulikuwa tunaenda kufanya promo, lakini Ni clip tulikuwa tunatengeneza clip ambazo watu walikuwa wanazipenda zaidi kwa sababu zilikuwa ziendi direct kwenye duka.
Promo tu.
Ilikuwa issue ya promo. Ilikuwa ni issue ya promo. Yeah, lakini video zilikuwa ni nzuri zaidi kwa sababu ilifika hatua wanaposti mpaka watu wengine ambao yani mtu anaipenda tu anaiposti. Inaonekana kwa sababu inachekesha, lakini pia yeye ni mkubwa sana. Kwenye namba za followers, umaarufu, mimi nahisi amenizidi elimu pia. Exposure. Yani yeye kazunguka, yani ana vitu vingi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na vitu vingi vya kujifunza kwake kwa sababu naamini watu wengi wanamwangalia, watangazaji wengi wa kike au watu wengine wanamuona ni smart sana. Kwa hiyo nilikuwa pia na chota chota madini kidogo, lakini yeye kama nilivyosema ni mkubwa, kwa hiyo alikuwa anapata madili mengi. Yale madili alikuwa ananishirikisha, mimi naenda kama backup fulani hivi. Kwa hiyo tukitengeneza tangazo la kitu ananipa hela, kwa hiyo na mimi nilikuwa napata hela. Sasa hivi alikuwa busy, amesafiri safiri sijui na manini, ndio maana uliona hatujakutana, lakini duka pale lilipokuwa ameliondoa, sijui amesimama kidogo duka lake, ndio maana uoni kama tuko pamoja. Kama tena juzi hivi mpaka nikamtumia SMS, yeye mwenyewe akasema tujaonana ni muda, itabidi tuonane. Nikamwambia kweli ukiwa unaenda kufuturu siku moja niambie twende wote.
Na chati.
Akasema sawa, haina shida, tutapanga. Kwa hiyo juzi tu nimetoka kuongea naye. Ni clip zilikuwa nzuri, zilikuwa inanisaidia sana mimi kwa upande wangu kunisogeza, kwa sababu nilikuwa nikienda sehemu au tukiwa naye sehemu watu wanasema video zenu, yani unaona kabisa kuna mtu anakufahamu kupitia yeye. Yes.
Sio mwanamke ambaye ana sifa za kuwa kwenye mahusiano na Kipotoshi, kwa sababu pia comedians wengi saizi wamekuwa wanaweka mahusiano yao wazi, lakini sio Kipotoshi na baadhi ya comedians.
Ya, kwanza mimi hiyo na sidhani, kwa sababu mimi nimepanga hata kama nitakuja kuoa hakuna mtu atakayekuja kujua, lakini pia sitokuja kumchangisha mtu yoyote kwenye harusi yangu na sitokuja kufanyia da, nitafanyia Kyela.
Unaficha nini?
Yani hiyo ndio mipango yangu. Kwa hiyo mimi issue ya ndoa au mwanamke wangu kuja kwamba kumpost sijui, yeye anaweza kumpost lakini sio ile kama ambavyo wanafanya wengine mahusiano yao nini. Mimi hivyo vitu siwezi. Na sidhani kama kuna watu watakuja kujua, hata nyinyi waandishi wa habari.
Mtafuta tu comedian mmoja, kama unajua mahusiano yao basi hata kwako anayajua.
Wengi wanafahamu. Washikaji, wapo ambao wanafahamu, lakini siwezi kuja kupost mahusiano yangu. Yes.
Venance atakuwa anayajua.
Sidhani.
Eliudi.
Eliudi ndo kabisa hajui chochote.
Nani kwenye ile list atakuwa anafahamu mahusiano ya Kipotoshi?
Wapo ambao walikuwa wanafahamu fahamu. Unajua mimi mahusiano yangu kidogo yanaenda yanarudi, yani hapana, afu nanili yani kama nilivyosema yanaenda yanarudi, yani yanakuwa hajanyoka hivi, vurugu nyingi.
Ni dada wa Makongo. Vurugu nyingi. Lakini ndo dada ambaye utamuoa.
Afu mimi sijajua kwa kweli, Mungu anisamehe. Mahusiano ni magumu sana.
Unamkana hapa mbele ya media.
Hapana. Yaani kitu ambacho natamanigi. Yaani mimi natamani nije nipate mwanamke ambaye atanielewa zaidi kutokana na kazi yangu.
Okay. Inakuwa ngumu.
Unajua mpaka yani tena bora sasa hivi utafute mwanamke sasa hivi hata kabla si majina yetu sio makubwa sana akakuelewa, lakini baadaye huko tunapataka kibembe sana kupata mwanamke ambaye unaweza ukamuoa, hasa sisi wasanii alafu wachekeshaji. Kuna kimbembe sana, bora upate ambaye unafanana naye.
Sawa sawa. Umeacha kumsifia tajiri saa hizi. Hatokei kwenye show au maokoto yamepungua?
Nani? Bunja. Mbona namsifia
Au hata hizi drip ni za kwake.
vitu hapa yes. Ila vingi sijachukua kwake, kwa mfano kiatu hicho kuna sehemu nimenunua, ila hii tu. Hii kuna.
Lakini sasa hivi tumtaji tena kwenye majukwaa, atuchekeshi kupitia jokes zake, hatoi tena mipunga.
Sasa unajua mimi simtaji tu. Ninakuwa na moment naye. Yes. Akija kwenye hata kama asipokuwepo, pengine mwezi huo huo kuna namna tulikuwa tume bang bang kidogo ndio napata hizo story.
Awepo. Okay.
Alafu simsifii, namtaja kama ambavyo nilikuwa namtaja Venance, namtaja Kisoli hivyo, lakini bado kama unapita vizuri kwenye page na nikiposti duka lake ile na mention sana. Hata yeye namtaja sana. Kwa hiyo inapotokea namtaja, simtaji tu hivi hivi. Yes.
Wengi mlialikwa Ikulu, lakini ukipiga story na Dula anajiweka kama yeye ndo comedian pekee ambaye alifika Ikulu na alipata mwaliko kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, namzungumzia TX Dula. Lakini nyinyi wote mlialikwa Ikulu. Ana matatizo.
Yeah. Hapana, ni excited. Sio yeye tu.
Okay.
Hata sisi pia tuna post, ingawa sio sana kama yeye. Yeye amejipata, kuna sehemu kajipata kwa naona anapita na ule upepo. Mimi nilienda na mimi na posti kama nakula lazima cheti pembeni.
Weka cheti pembeni, mwaliko wako fulani.
Kwa hiyo mwaliko na nataka niufanyie lamination, niugongelee pale ukutani.
We.
Kwa sababu ni heshima. Sisi hata kama sio yeye rais aliyetualika, kikubwa tumeingia Ikulu na tulikaa sehemu ambayo tunamuona rais yule pale.
Simepita lakini.
Yes, ni watu wengi sana hawajawahi kufika pale.
Okay. Kwa hiyo unaenda unaupiga ukutani kabisa.
Na upiga ukutani, hata kama atakuja kuwa na watoto ataukuta hapo mwaliko. Lakini hata mshua mwenyewe siku nikienda home nitapeleka ule akauone, yeye mwenyewe atashangaa.
Okay. Imeweka historia kwenye maisha yako.
Historia kubwa sana. Kwenda Ikulu sio mchezo, kwa sababu niliona hata wasanii wakubwa ambao wametuzidi namba ni wakubwa kabisa kiumri, kiumaarufu. Wao wenyewe pia walikuwa excited, walipost ule mwaliko. Sasa sisi tu wachekeshaji hatuna hata miaka 5 kwenye game, sijui 3, alafu tuanze eti kuvimba nao. Lazima tuoneshe mafanikio kama yale. Kwa kweli tulifurahi hata tukuamini.
Okay.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Moja historia ambayo tumeitengeneza ni hiyo ya kwenda Ikulu.
Mlichagua wenyewe kukaa meza moja au mliambiwa hapa ndo mtakanye?
Kulikuwa na meza zimeandikwa kabisa reserved wasanii. Kwa hiyo pale tulimkuta nani? Tulimkuta Doto Magari, tukamkuta Chege na Temba, mwingine nani ambaye tulimkuta pale Aristote.
Waliwahi.
Waliwahi. Sisi tukachelewa kwa ajili ya kulinda brand kidogo. Kwa hiyo basi tukaingia pale tukakaa na wasanii, lakini pembeni tena ndio tukaa meza nyingine kule ikaa Alikiba, Dulla Makabila, sijui nani. Kwa hiyo ilikuwa ni zone ya wasanii wasanii.
Okay.
Kwa hiyo tulifurahi sana kujumuika na wasanii wakubwa A-list, Diamond, Alikiba, Harmonize, Jux walikuwepo pale. Ni watu ambao unasalimiana nao kama ni wana wa muda mrefu, kwa sababu ni Ikulu. Ndio maana unaona hata tulibahatika kupiga nao picha zile, kwa sababu walikuwa hawezi kuvimba, yani kwamba watukatae, tuko Ikulu wote, hawezi elewa sisi wenyewe tuna vitengo gani mle ndani. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, ile bahati
Mnaweza mkawa na watu wanaapa ipo.
kwa sababu mimi Harmonize nikamuita tu jeshi, samahani picha, akaja chafu. Yani sio kwamba nilimfuata alikosimama, yeye mwenyewe akawa anakuja hivi, tukakutana katikati hapo, inaonyesha kwamba bwana tuko Ikulu, hakuna kuvimbiana huku ndani. Kwa hiyo bonge moja la nanilia historia tumeitengeneza ile. Hata wewe mwenyewe ukialikwa Ikulu unajisikiaje?
Hiyo siku nitakuwa excited sana na hizi.
Ndio kitu ambacho kilitokea hata sisi tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo kwenye haya maisha kila kitu kinawezekana. Kila kitu unaweza kaenda popote ukawa yeyote. Kitu ambacho pengine hakiwezekani ni kuwa tu kubadili, yani kama ni mwanamke kuwa mwanaume. Lakini haya mengine sijui kuwa tajiri, kwenda Marekani, kuingia Ikulu, sijui kununua gari, kufanyaje, ni vitu ambavyo vinawezekana.
Kipotoshi anasema anajibrandi, lakini watu wengi wanahisi pia kuposti chakula unachokula cha kawaida sana, makande, magimbi, nini, ile ni kuishusha brand yako.
Alafu mimi moja ya vitu ambavyo ni siwezi kuja kupost pengine ni nanili, si chakula cha bei. Yaani kwa mfano nikija kwenda Serena eti ndo na post, hiyo kitu siwezi. Labda nitapost status. Lakini Instagram kwamba eti ni post, mimi na post chakula ambacho mtu mwingine yeyote anaweza kukipata.
Hapo sawa.
Basi.
Okay. Sawa, mfumo wako mpya wa uchekeshaji umebadilika kidogo. Sasa hizi naona umekuja na kaubunifu fulani hivi ka video za kuunganisha. Tunafurahi huku kwenye mitandao ya kijamii na sijui ni kitu ambacho kilikuja kujaje kwa upande wako. Unaweza ukawaambia mashabiki ambao labda wanakutana tu na clip, unapata ugumu gani wa kurekodi vitu kama vile? Naona ulijirusha kwenye bati, watu wakasema utakuwa uliumia hapo, lakini
Alafu nilikuwa nimeumia kweli kweli, sema basi.
una makovu.
Mkono huku. Nilikuwa nimeumia hapo, nilikuwa nimetimuka kabisa.
Uliumia, okay, ulikwaruzika kabisa. Da, umeona?
Maana nilifanya kama mara tatu hapa.
Nyie mnacheka huko lakini mwenzenu huko ana maumivu. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho niliona Instagram. Ni sio kwamba ni kitu ambacho nimekibuni mimi. Ni vitu ambavyo viko mtandaoni, nikakichukua mimi na kitwist kidogo kwa sababu hamna jipya chini ya jua anasema. Kwa hiyo nilichukua nikaposti ya kwanza ile kama maji yananimwagikia, nikaona kama watu wameipenda, nikaposti ya pili, zinaenda mpaka sasa hivi, namshukuru Mungu. Kwa hiyo nitakuwa nazifanya zaidi, lakini nitakuwa nabadilisha pia ladha. Lakini ni video ambazo ni nzuri. Kuna wachekeshaji ambao miaka yao yote wanafanya hizo hizo. Wako huko Nigeria, Marekani, wapi. Kwa hiyo mimi kidogo ile imesaidia pia kuchangamsha akaunti yangu, nimeiona kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Yes.
Mzee Shayo hamko naye tena kwenye kufanya kazi?
Aliondoka watu baki. Sasa hivi yuko peke yake anajitegemea, ana show yake inaitwa Swahili Experience ambaye huwa anafanya kila baada ya miezi miwili. Yes. Ni growth.
Ukuaji tunasema.
Tunasema hivyo. Ni kama Juma alichokifanya naye, Jomaster. Naye sasa hivi alitangaza ameondoka Cheka Tu, anafanya show zake peke yake.
Anafanya show.
Kitu ambacho pia tunatamani hata sisi au mtu mwingine Atoke naye aanzishe jukwaa lake. Lakini mimi kwa upande wangu bado niko sana Watu Baki. Nitakuwa naendelea kufanya kazi Watu Baki, lakini Waisa pia tunafanya show zetu.
Kutana Tina.
Ya baadaye kama kawaida.
Ongea na mashabiki zako waambie.
Bana, tukutane baadaye Tina kwa ajili ya comedy karaoke. Tunaimba na kucheka. Wachekeshaji mbalimbali wanakuja pale kwa ajili ya kuna nili kuenjoy kidogo.
Okay.
Wanaimba, unamuona msanii mchekeshaji anaimba. Yes, ni sehemu ambayo kama tunakutana pia wachekeshaji, kwa sababu unajua sisi hatunaga mapati kama wasanii wanaoimba. Kwa hiyo ile ni sehemu kama ya kukutana na kupiga mastori. Yes.
Ujichanganye tu. Tulimuona Kiredio alikutana na Diamond nini akashukua bega akasema bega lake lisiguswe tena na nini, na namuona pia akija Tina sana.
Wanakuja wachekeshaji wengi pale, nawashukuru sana, wanakuja kunisupport mwanao. Lakini hata mimi nahisi msanii ambaye sijawahi kukutana naye hivi kuongea naye direct, nahisi ni huyo nanili Diamond. Lakini Ali nimekutana naye na alinishika bega kama yeye alivyoshikwa. Tena sio mara moja, nimekucheza naye mpaka mpira. Lakini pia Harmonize kama mara mbili. Kuna siku alikuwa na shoot nyimbo yake, nilikuwa na Stani Bakola, tukaonana.
Mheshimiwa Nixon unapandaga mpaka gari lake, unakaa pembeni, unamnunulia juisi, umetoka mazoezi.
DC mpaka kwake nashinda. Juisi na kula uwanjani nampa pasi. Kwa hiyo kwa upande wa mkuu wa wilaya sina shida naye, labda watu wengine ya.
Sawa sawa.
Yeah.
Hamna noma, mimi nashukuru sana kwa time yako Kipotoshi.
Shukrani sana. Tuko pamoja, Mungu ni mwema.
Spotlight.